Tumewasili, niko na ndugu yangu tajiri. Safari nataka nianze kuwa nakula hela za Baba Levo.
Ah, sitaki huo
Ushakula hela zangu sana Baba Levo, si uache na mimi
sitaki huo ujinga.
Kwa maana kwamba Baba Levo sasa hivi tajiri.
Saizi ni tajiri ananipa hela.
Sitaki huo ujinga. Mwambie tu kwamba neno sitaki huo ujinga.
Kwamba
Sasa mbona kama begi lako kubwa sana Baba Levo?
Yes, mimi naenda nyumbani. Kigoma ni nyumbani. Kwa hiyo lazima nibebe vitu vya kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki.
nimetoka kumwambia nimeshuka kunishusha kwenye gari zito.
Wengine wanaenda kufanya show, mimi naenda nyumbani.
Kama mtu
So home.
Na kwa unawabebea watu zawadi.
Kuna vitu vingi ambavyo nimebebea washikaji zangu na vitu kama hivyo. Kumbuka najenga kule. Kwa kuna baadhi ya material.
Kwa hiyo umebeba misumari huko.
Kuna material.
Vitu vya mabati.
Kwa vile baadhi ya material yako humo ndani.
Kumbe mabati kayakunja pia yako Baba Levo atabili.
Hautamani kwenda kuona nyumba ambayo Baba Levo aliwaambia ibomolewe ijengwe?
Ndio naenda.
Naenda kuangalia.
Nenda sasa kuiona ile nyumba. Kama vipi tunampiga tena fundi chini. Tunatafuta mkandarasi mpya.
Kweli. Hiyo ni kweli. Na mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, moja kati ya vitu anaweza kuvifanya ni kwenda kumfukuza kazi mkandarasi.
Hujatamani Shisha kuchangia hata mifuko kadhaa ya cement au hiyo ni obvious?
Ana hela sasa hivi.
Si huo ujinga ndo sitaki.
Kwamba nikupe tena hela na hela ulizo.
Mbona nafikiri ananichangia, naingia kwenye pochi nachukua. Ikishindikana password yake naijua, kwa hiyo naingia kwenye simu yake au kwenye pochi nachukua na nini, naenda kule. Naenda natoa.
Nishabadilisha password sasa hizi uipati tena mbwa wewe. Anachukua sana hela zangu kwa kweli, Baba Levo sio mtu mzuri. Hivi mimi nashangaa mpaka leo bado anakula hela zangu, yaani haoni aibu.
Sasa hivi ina ubaya gani?
Hata mmetoka mbali, mmekaa nyumba moja.
Yeye ana maisha mazuri. Mungu alishamsaidia kunizidi. Kwa hiyo ina ubaya gani mimi kwenda kuokota? Naendelea kuokota. Na nitaokota mpaka siku naona either nitangulie mimi au yeye.
Sasa hizi na mimi
Ni maokoto.
Baba Levo alisema siku nikifa atalia hapa. Yaani hata amini atakuwa atazikwa na mimi. Ni kweli.
Yeah.
Unaamini anakupendea hela zako au?
Baba Levo mimi ni mshikaji wangu sana.
Mimi simpendei. Tumependana, mimi na Shishi tumependana kama hatuna lolote, si lolote si chochote.
Kwa kweli mpaka sasa. Tuna undugu wetu.
Yaani ingekuwa ni kumuoa ningeshamuoa muda mrefu. Sema sasa niona ni bonge. Niona hapana.
Shisha, unakumbuka nini Kigoma kwenye show zako?
Wewe ni mcheze, wewe una akili.
Kwenye show zako zote ambazo umewahi kufanya Kigoma, kipi kinachokukumbusha kule?
Kwa kweli vitu ni vingi Kigoma, watu wana vibe na wana upendo sana. Kwa hivyo nakumbuka sana Migebuka. Ndio nataka nikaile, nishawapigia simu kabisa mapema kwenye ile hoteli tutakayofikia kwamba nikute mgebuka wangu na ugali line. Yes.
Kuna video zinaonekana Baba Levo ulikuwa ndio mwapokea wasanii kwenye ile walifanyaga ngoma ile katu.
Yeah.
Kitigite.
That's true.
Ile ulikuwa umekaa kwenye gari unaongea sana pale, ulikuwa bado ndio unajitafuta.
Ile video nimevaa nguo ya kaki. Sio Kigoma. Ile ni tunaenda Dodoma.
Oh.
Ile ni Ruge Mutahaba marehemu atupeleka Dodoma. Sasa mtu huna nyimbo utafanyaje? Ngoma za kupiga huna. Inabidi upige poropoto.
Nimeikumbuka baba.
Umeipalisha tukafika tukasimama Morogoro, tukaenda Dodoma.
Wakasimama Morogoro. Ndugu yangu sema
Tulialikwa Ikulu pia nakumbuka hiyo.
Na ndio ilikuwa mara ya kwanza kuingia Ikulu.
Ya Dodoma. Kwa mara yangu ya kwanza lakini nani?
Baba msako.
Au huyu ni security wa Nandy.